Machache sana. Hatujaridhika namna ambavyo amemuelezea Chama. Nataka tumalize kwa dakika 10. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mechi ya jana umeionaje?
Ilikuwa nzuri sana.
Chama bao la 21. Unafikiri Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni bora kabisa? Chama huyu
Ya, ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi wa kigeni kuwahi kucheza katika soka letu. And that's my opinion. Kwa sababu nimeangalia wachezaji wengi wa kigeni miaka na miaka, lakini Chama ni mmoja kati ya wachezaji bora sana wa kigeni kuwahi kucheza katika soka letu.
goli ambalo amelifunga Chama ni rahisi kuliona kwa wachezaji wengine hususan ndani ya ligi ya Tanzania.
Sio rahisi sana. Wachezaji wetu wengi wanakosa utulivu katika box. Kuna mchezaji mmoja wa Azam alifunga bao kama lile dhidi ya KMC, alipiga chenga wachezaji kama watatu wa KMC na kufunga. Ni wachezaji wachache sana wanaweza kufanya hivyo. Wachezaji wetu wengi sana wamekuwa wanapapara sana kwenye, hasa wakiwa kwenye 18. Katikati ya uwanja wanaweza wakatulia, lakini katika 18 magoli mengi ambayo Chama anafunga au assist nyingi anazotoa ni baada ya utulivu wa anapokuwa katika box au nje kidogo ya box.
Unafikiri hii ndo Yanga bora kuwahi kutokea katika historia ya klabu ya Yanga?
Unajua, unaposema mchezaji the best ever au team the best team ever ni kitu kigumu, kwa sababu Yanga ilikuwepo kabla sijazaliwa. Yanga ilikuwepo kabla sijazaliwa, na ni ngumu kuzungumzia timu nyingi ambazo zimepita, nyingine hadi wakati nakuwa sijaziona. Hata wewe hapo Privadinho, kusema ukweli kuna Yanga nyingi sana umezikosa. Kwako wewe unaweza ukazungumzia kuanzia pale unapata fahamu. Kwangu mimi I think hii ni miongoni mwa Yanga bora ambazo nimewahi kuziona, miongoni mwa Yanga bora zaidi. Kusema the best ever kidogo nitakuwa nakosea.
Edo, kuna Yanga ipi nyingine kubwa iliwahi kufanya haya ambayo tumeyafanya? Nikumbushe hizo Yanga na zilifanyaje kimataifa, ndani mtana na kufa nje na nyumbani. Tunashinda Tunisia, tunashinda Afrika Kusini, tunashinda Algeria, tunashinda Ghana, tumeshinda Ethiopia, tumeshinda Congo dhidi ya TP Mazembe. Kuna Yanga ipi Edo? Edo, mbona kama unamumunya mumunya maneno Edo?
Kusema kweli ambacho ninaweza nikasema kitimu, hii inaweza kuwa Yanga bora zaidi nimewahi kuiona. Kitimu, kimchezaji mmoja mmoja amewahi kupita wachezaji wa maana, Privadinho, hawa ambao mpaka watu wana struggle kuvunja rekodi zao, hao kina Mohamed Hussein, goli 26 ligi ya timu 12. Si unaanza kuona yani Edibily Lunyamila, hii Yanga anacheza hakuna hata mtu wa kumweka nje. Lakini unapozungumzia kitimu, I say inaweza ikawa Yanga bora zaidi kwa kuiona. Kwa sababu angalia tempo yao ya game. Angalia tempo ile ya game. Yaani wanamaliza mechi kama vile wameanza. Nadra sana unajua katika football. Ile cross alopiga yule Boka ni cross ambayo beki anaweza kuitoa katika dakika 20 za kwanza, 30 za kwanza, lakini dakika 89 hivi ni nadra sana. Kwa hiyo kitimu Yanga kwanza wako fit. Wako so fit. Na mpira wa siku hizi kama unavyojua, ndio maana tunapata shida kulinganisha vikosi. Unacheza zaidi kitimu. Kwa kwangu mimi kitimu naweza nikasema ni Yanga bora zaidi nimewahi kuiona. Kimchezaji mmoja mmoja sina uhakika.
Tunakwenda kufyeka vichaka.
Basi.
Hali ya mwisho tunakwenda kufyeka vichaka.